Hatuipati kwa sababu hatunaye mfalme wa amani, hatunaye Yesu Kristo ambaye akiingia anaketi na sisi, anatembea na sisi. Wengine wanahangaika, amani imetoweka nyumba ya kwake, anatafuta kukimbia kwa sababu wachawi hawapungui. Na wengine wametafuta, nimejenga nyumba, hebu ngoja kwanza nikatafute zindiko. Wakati niko pale Njombe, nikawa nimejenga nyumba yangu, sasa nimeingia. Wakati nimeingia tu, wale jamaa wana tabia kuja kuangalia angalia. Nikamwambia, wewe hapa sio mahali pa kukaa, kwa sababu ninayekaa naye ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Nguvu zake zinadumu, hakuna nguvu nyingine ambayo itasimama kwenye nguvu yake. Kuna shida ambazo tumepata. Siku moja nikawa nazungumza na mtu fulani, akaniambia, yani mimi nikikaa nyumbani, yani nikilala hivi tayari wachawi wameshakuja, tena nawaona wako mlangoni. Nikasema, oh, sasa unafanyaje? Ha, mimi asijui na nini. Nikamwambia, Bwana, unachotakiwa ni kumpa Kristo maisha yako. Hayo masumbufu ambayo unapata, unakutana nayo ya wachawi kila wakati. Na wengine wamekutana na wachawi, wamewachanja usiku, wamelala, asubuhi anaamka amechanwa. Kwa nini? Kwa sababu hana mfalme wa amani. Na wengine wamelala usiku, wachawi wamewatembelea, wamebeba na kila kitu walichonacho. Anasema, analia, anasema, hivi sijawahi kupata msaada. Hujawahi kupata msaada wapi? Anasema, nimetafuta njia nyingine zote sijapata. Na katika njia hizo nilizotafuta, nimetafuta na waganga wa kienyeji, na hilizi ninazo nimeziweka ziko ndani. Halafu hizo hilizi ulizo nazo bado sio msaada. Lakini huyu mfalme ninayemleta, aisee, sina hilizi. Aisee, sina, hakuna chochote ambacho kiko hapa, kwa sababu niliyembeba ni mfalme wa wafalme. Yeye anadumu milele, yeye anaishi milele, na anakuwa na mimi majira yote, nyakati zote. Ninapokutana na matatizo, ninapokutana na majanga, cha kufanya ninamwamini yeye, anakuja kwake, anakuja kwangu, anafanya makao, anakuwa pamoja na mimi. Hebu muamini jioni ya leo, ili afanye makao, ili arejeshe amani ambayo imepotea kwenye nyumba yako, ili arejeshe amani ambayo imepotea kwa magonjwa, ili arejeshe amani ambayo imepotea kwa sababu ya familia imekuwa ikisumbua, watoto hawasomi, ni kwa sababu ya adui, ni kwa sababu ya maonesho ya adui. Mfalme wa amani akiingia, anakufanya kuwa salama. Mfalme wa amani akija, anakufanya kuwa salama maeneo yote, mazingira yote, kwa sababu yeye alikuja akagongomewa msalabani ili kusudi mimi na wewe tuwe na uzima, na kisha huo uzima tuwe nao tele. Amekuja kumaliza shida, amekuja kumaliza adha. Kwa nini ubaki unasumbuka? Kwa nini ubaki unapata shida? Kwa nini uteseke? Au unasubiri tulete bahasha? Tukwambie tulete 100,000 alafu tukuombee. Tuliyemleta leo hataki bahasha. Tuliyemleta leo amebeba uzima tele, hataki bahasha huyu. Wengi wamepotea, wanahangaika na vijibahasha. Kama mnakumbuka habari ya Loliondo, wengine walienda Loliondo lakini walirudi hawako salama. Na kuna wengine wametafutiwa vijibahasha. Mchungaji mwenyeji amesema tumekuletea Yesu Kristo bure, hakuna gharama yoyote, wewe ni kumwamini tu, alafu kila kitu kikawa over. Kuna wakati fulani unasema, oh, maana mimi Kenya kale ka Pentecost kale hivi na hivi, wakija wa 50,000 mimi naenda huko. Unajua, ngoja niwaambie jambo moja. Siku moja nilikuwa namwambia mama mmoja, alikuwa amehangaika, ametafuta mtoto miaka mingi mingi, alafu kila mtoto aliyewahi kuzaa alizalia kwa mganga wa kienyeji. Akazalia kwa mganga wa kienyeji, alafu yule mtoto sasa akageuka, anaanza kumloga mama yake. Amebadilika kabisa kuwa kitu kingine. Sasa alipohubiriwa habari njema za Kristo, akamwamini Kristo, akaja. Sasa yule mtoto anapoonana na mchungaji anaanza kukimbia. Ona mtoto anakimbia. Nikasema hakuna, Yesu Kristo yuko hapa, anaweza kumwokoa. Akamfungua na mtoto.
Tano. Alafu kwa mchungaji hakuwahi kutoa hata 100. Na nilipomwombea mpaka kesho over. Nikamaliza kazi ambayo Bwana amenituma. Nikamaliza kile ambacho Mungu amezungumza. Sasa unataka mpaka hadi uambiwe lete bahasha, alafu tutakuombea. Hatukuombei kwa bahasha. Kristo Yesu ambaye alitoa uhai wake hataki gharama yoyote. Yeye yuko kwa ajili ya kukutoa kwenye shida yako. Yeye yuko kwa ajili ya kutoa kwenye tabu yako. Aliyezaliwa ni mtu wa ajabu, sio wa kawaida. Sio wa kawaida huyu. Amewakomboa wanadamu wengi. Amewashauri waliokuwa wamekosa ushauri. Unajua, wacha niwaambie jambo moja.